Mnajua Mulamwah anashinda award ya the most petty, eh? Petty, petty, petty man on earth. Hii video nilifanya one month ago nikisema Mulamwah is the pettiest man on planet Earth, na ina prove point. Mi kitu nataka kuambia vijana, ile mi husema kila siku, usione mtu ako na pesa ama mtu ako na gari ufikirie ako na akili. Unaget? Usiangalie ati mtu ati unaona mtu ati gari ana drive au mtu sijui ako na job ako na akili. Du, ni time yako wewe haijafika. Na kuna watu wengine mnawaonaga wako kwa hizo magari, wako na manyumba, lakini ni watu hauwezi kaa nao hivi reason, ni watu tu mafala. Mnafaa kujua watu wengine tu ni bahati tu ameangukia do, lakini ni fala. Hiyo haiwezi change. Unaget? Huyu msee sawa ameangukia do, lakini point ni huyu jamaa ni fala. Because kuna vitu zingine naangalianga, mi husema kuna vitu zingine unaweza patikana nazo kwa hii maisha kabla ukufe. Kuna skando zingine unaweza patikana nazo, lakini kuna vitu zingine mi huambia kama sauti ya ground, hizo hapana. Kumada dem juu ya mapenzi, kupiga dem juu ya mapenzi na vitu za ufedule kama hizi Mulamwah anafanya. Unashangaa huyu ni mwanaume wa aina gani? Huyu ni mtu amekuzalia, sawa? Hii ni internet. Internet haisahauiki. Unaona vile mi hata juzi internet imenikumbusha. Unajua internet pia mi juzi imenikumbusha we ni Sabato. Unajua tunakumbuka. Internet haisahauiki. Si mi juzi internet imenikumbusha kitambo, miaka iliyopita. Sasa wewe una post mavitu za wife, mtu amekuzalia mtoto, haki ya mama. Nikiwaambia, nilisema hapa Nairobi kuna watu tunawapatia awards, lakini kwa mtu petty Mulamwah anashinda. Niliwaambia mkafikiri mi ni mtu wa kishebedu, si ndio hiyo? Imagine alafu unajua dem amekuzalia boy. Unajua dem akizaa mwanaume kuna kuanga tu na glory fulani. Unajua dem akizaa mwanaume, mi naweza kuwa ile information niko nayo kama sauti ya ground, nataka kuwaambia sahi, Mulamwah ndo aliharibu hiyo relationship, na hii na side na Ruth. Mulamwah, mi kwanza kitu imenistua, nimefungua hivi ati sijui Mulamwah trending, mfungue hivi nimekutana na kei ya Mulamwah imepiga kona hapo. Bana, nikasema hizi vitu mi sitaifungua tena. Mefungua hivi chini Mercedes ya Mulamwah, si hata wangeanza na hizo za Ruth. Unajua si kwa ubaya. Nimefungua hivi tu Mercedes ya Mulamwah imepiga hivi kona inaenda Kitale. Mercedes ya Mulamwah inauliza direction tu Kitale. Mulamwah imepiga kona. Ndo maana akili yako pia inakuanga imepiga kona. Ndo nikaenda enda hivi chini nikakutana na za Ruth, noma. Noma bin vu bin va bin vandame. Unajua ni sad, ni sad. Unajua na ni because mi na understand watu kama Mulamwah na Mulamwah, I am here for you. Nataka nikupatie mentorship kidogo. Nataka niligundua unanisikia but sasa nataka ukae chini Mulamwah, ujifikirie. Mulamwah, nataka kila siku jieke usome tu verse moja ya Bible. Because kuna hekima fulani Mulamwah ungekuwa nayo haungefanya hizi vitu. Kitu inaitwa hekima imekutoroka, inaitwa wisdom. Alafu Mulamwah, kuna kitu inaitwa patience. Hiyo ni fruit of the Holy Spirit. Hiyo ni kitu hauna. Because unajua hizi vitu tu unafanya. Mulamwah si ule mwanaume ati hata kama umeboeka unaweza nyamazia kitu.
Yani upange mambo yako ufanye revenge kiPDG, lakini ukiona wewe unabishana hizi ndo mambo zako online ati sijui hizi story hata mnasikia ati Mulamwa ametumia Ruth 5K akareverse, hizo ni ukweli. Yaani Mulamwa wewe ukikatika hauwezi tu nyamaza hizi story online, post picha za Ruth. Eh? Yule amekuzalia mtoto wako wa ukweli. Wachana na ule wa kwanza wa Karo, ule hata mimi nasemanga ni kata pila, kata kata pila. Mulamwa. Eh? Mtoto wako wa kwanza ule tunajua ni wewe. Ule hata unakumbuka history ya Papa Shirandula nini? Unaamua tu. Yaani Mulamwa we. Nisameheni, Mulamwa ni mshenzi. Watu wangu. Kusema tu ukweli. Ah, salala. Maisha gani? Bro, wacheni niwaambie. Unajua nimekaa hivi nikajifikiria. So hata kama ingekuwa nataka kuhack mdem na nitume nudes. Number one, hizo ni nudes. Yani number one, huyu mdem hajanizalia. Yani ni mdem, yani hata unajua nimekaa hivi nikajiuliza. Yani najaribu kufikiria tu bado ni make sense. Hata natumia nachomea mdem na kutuma nudes zake. Hey, watu wanaume ni tofauti. Unajua, nimekaa hivyo nikafikiria na nikaona yani it makes sense, yani hizo scenario zote. Unajua wanaume mi husema ni tofauti vile madem ni tofauti. Unaona vile madem ni tofauti. Hatuwezi sema wasichana wote ni wabaya. Unajua, we can't. Hatuwezi kuja tuseme pia wanaume wote ni wabaya. Lakini wasichana wanafaa kujua mwanaume kama Mulamwa, sawa, ni mwanaume tu ana akili, tunajua vile amekuja hivi hivi, tukaona pesa yake si ya pia ya comedy, yani ni mtu tu akona pupa mob, amekuja town, yani ni mtu vitu mob sana zinamfurahisha, zile mtu akona akili haziwezi mfurahisha, unajua. So wasichana wanafaa kuwa wanajua hizi vitu ndio uende Mulamwa. Ruth saa kimemlamba because sijui alikuwa anafikiria nini. Because tuliona ile ya Karo, unajua. Yani kuna wanaume wengine hii town, point yangu wasichana, mkiwaangalia hivi mnafaa tu kujua yeah, huyu hapana. Unajua, ukiona wanaume ndo kama hawa kina Mulamwa, akona ufedule tu mingi. Hawa wanaume wamenunua tu Mercedes juzi, yani sasa wanajiona wanajua kila kitu. Na Mulamwa ungekuwa tu mtu humble because hata kuwa funny wewe haukuangi mfani. Nilikwambia Mulamwa, wewe hii hata hiyo ndo vitu hii unaofanya za ufedule hizi umeangukia ni God. Ungekuwa tu humble, uishi tu maisha mzuri, lakini umekuja na mbwembwe mingi. Mbwembwe mbwembwe, yani hata hii si mbwembwe, hii ya Mulamwa si mbwembwe, wacheni siite mbwembwe, ni ujinga tu, ni mtu tu hana wisdom, unanipata? Ni mtu tu yani ile wisdom hana.